Unafahamu mambo ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya spea za magari? Video hii nitaeleza jinsi ya kuanzisha biashara ya spea za magari kwa kutekeleza vigezo 15. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 15 unapoanzisha biashara ya spea za magari. Kama unataka kuanzisha biashara ya spea za magari yenye mafanikio, basi ni muhimu utekeleze mambo muhimu 15 yafuatayo. Namba 1 ni uchaguzi wa aina ya biashara ya spares.
Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la spare za magari mpya au spare za magari za zamani.
Namba 2 ni uchaguzi wa aina ya wateja wa kuwahudumia.
Ni vizuri uchague aina ya wateja wa kuwahudumia ambao ni wale wa kipato cha juu, kipato cha kati au kipato cha kawaida.
Namba 3 ni uchaguzi wa aina ya spares za magari ambazo utawauzia wateja.
Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya spare za magari ambazo utauza. Unashauriwa kuuza spare za magari za wateja uliochagua kuwahudumia.
Namba 4 ni uchaguzi wa eneo zuri la kufanya biashara ya spare za magari.
Chagua eneo zuri la kufanya biashara ya spare za magari ambapo utapata wateja wengi. Eneo liwe karibu na mkusanyiko wa watu wengi kama vile sokoni, stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi nyingi za serikali au binafsi na kadhalika.
Namba 5 ni uchaguzi wa spea za magari zenye mvuto.
Chagua aina ya spare za magari ambazo zina mvuto kwa kundi la wateja uliochagua. Kuna spare za matairi, unaweza ukaamua pia spare za engine za magari au spare za dashboard ya magari. Kuna spare pia za taa za magari, kuna spare za batteries na kuna spare za alarms na kadhalika. Kwa hiyo ni swala la uamuzi tu, aina gani za spare unataka kuuza kwa wateja wako.
Namba 6 ni upangaji wa spea kwenye duka lako.
Amua utakavyopanga spare za magari dukani kwako ili kuvutia wateja. Panga spare za magari kwa unadhifu mkubwa sana.
Namba 7 ni upangaji wa bei za spea za magari zenye mvuto.
Panga bei za bidhaa za spares za magari zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu hivyo kufukuza wateja au za chini ambazo zinaweza kusababisha biashara ipate hasara.
Namba 8 ni ufungaji wa vifurushi vya wateja.
Funga spare za magari kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa au vidogo sana, viwe vya ukubwa wa wastani.
Namba 9 ni manunuzi ya spea za magari za jumla.
Chagua sehemu utakaponunua spare za magari za jumla kwa bei nafuu. Jitahidi kununua spares kutoka kwa mawakala wakubwa wa spare za magari ili upate bei nafuu.
Namba 10 ni vifaa vya duka la spea za magari.
Chagua vifaa vizuri vya dukani kama vile mizani ambayo ni imara au ya dijiti ya kisasa, makabati yawe ya vioo, makasha yawe ya kuvutia na kadhalika.
Namba 11 ni bajeti ya biashara ya spea za magari.
Tengeneza bajeti ya biashara ya spare za magari ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya biashara kwa ujumla.
Namba 12 ni mtaji wa biashara ya spea za magari.
Fahamu jinsi utakavyopata mtaji wa biashara ya spea za magari. Vile vile fanya makisio ya kiasi cha mtaji kinachohitajika.
Namba 13 ni utunzaji wa hesabu za biashara ya spea za magari.
Weka taratibu nzuri za kuweka hesabu za biashara za spea ya magari. Hesabu za biashara zitaonyesha kama biashara yako inapata faida au hasara.
Namba 14 ni wafanyakazi wa duka la spea za magari.
Mafanikio ya biashara ya spea za magari kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wafanyakazi ambao utakuwa umewaajiri. Ni muhimu kuajiri wafanyakazi wenye elimu nzuri au elimu ya kutosha na uzoefu wa kutosha katika biashara ya spea za magari.
Namba 15 ni MATANGAZO ya biashara ya spea za magari.
Kama unatarajia kuanzisha biashara ya spea za magari, ni muhimu kuitangaza kusudi kuvutia wateja wengi. MATANGAZO yanasaidia kueleza habari muhimu kuhusu biashara ya spea za magari. MATANGAZO mazuri ni yale yanayojenga shauku kutoka kwa wateja watarajiwa kutaka kufika kwenye duka lako la spea za magari.
Tumefika mwisho wa video inayohusu mambo 18 ya kutekeleza unapoanzisha biashara ya spea za magari. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.